Jicho kali la ubunifu limeziona fursa adimu zilizotamalaki kwenye msimu huu wa uchaguzi nchini Tanzania. Hapa wabunifu wa mavazi wanabuni bidhaa mbalimbali kulingana na rangi zilizomo kwenye bendera za vyama vya siasa. Ni ubunifu wenye kuvutia na mchanganyiko wa mashati, kofia, magauni, mikoba, pochi na vingine vingi.
Katika hizi fursa ambazo tunazitumia sasa hivi kupitia uchaguzi, nimetumia hasa kuandaa bidhaa mbalimbali za kina mama na za kina baba. Kwa hiyo nimeandaa makofia mbalimbali kwa ajili ya mambo ya campaign, nimeandaa begi mbalimbali.
Ni mara yangu ya kwanza kuandaa mavazi kama haya. Kwa hiyo mimi ni fursa yangu hii, nimeona nichague upande wa ACT Wazalendo ili niweze kuwapendezesha, kuwafanya wang'are katika msimu huu wa 2020.
Lipo soko kubwa la bidhaa hizi kipindi hiki. Mafundi hulazimika kufanya kazi usiku na mchana, hali ambayo imepelekea kuongezeka kwa ajira na kipato.
Imepelekea mpaka ikabidi niongeze mafundi wengine hapo ofisini kwangu ili kuweza kukidhi kuendana na soko halisi la ushonaji wa nguo za vyama, na imeniongezea kipato changu kikubwa sana.
Uchaguzi kwangu umekuwa fursa, huwa nanunua sare za nguo kwa ajili ya kuwapelekea wafuasi wa vyama mbalimbali.
Mbali ya kuingiza kipato kupitia kazi hizi za mikono yao, wameongeza pia umaarufu kutokana na bidhaa zao kutumiwa na viongozi wakubwa na watu mashuhuri.
Chofurahi zaidi nilipomuona Mheshimiwa Bernard Membe akivaa kazi ya mikono yangu siku ambayo alikuwa akienda kuchukua fomu, lakini pia siku ambayo amerejesha fomu pia nimemuona akiwa amevaa vazi langu.
Wengi hubuni bidhaa zenye nembo za vyama vya CCM, Chadema, ACT na CUF, ambapo Zanzibar inatajwa kuwa soko zuri kwa bidhaa za gharama kubwa.